Ya The Desk and Chair Foundation awamu hii imekabidhi visima 10 vya maji na kufikisha jumla ya visima 50 ambavyo wamechimba kwenye vijiji vya Lihamile, Nyeregete, Nyamtoho na Isunura wilayani Mbarali mkoa wa Mbeya. Yote hii ilikuwa ni juhudi za kupunguza changamoto ya maji inayowakabili akina mama wa eneo hilo.
Kuna mambo moto moto leo. Moto moto we. Kuna mambo moto moto leo. Moto moto we. Kuna mambo moto moto leo.
Naitwa Gaita Nikaomi. Tunashukuru sana kwa visima kutuletea. Ila changamoto nyingine tulikuwa tunapata tabu sana kwenda kuchota huko mfereji Kioga huko maji, lakini tunashukuru sana kutuletea visima. Tunasema Mungu awabariki sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Agnes Tobias Kaboga. Nawashukuru sana wafadhili kwa kutuletea visima hivi, maana tulikuwa tunapata tabu sana. Tukitoka asubuhi tunarudi saa 10. Ukifika nyumbani watoto hawajala, hata majirani wote hawapo. Yaani tunawashukuru viongozi wote. Tunashukuru sana. Hata hivyo tunaongeza mtuongezea hata visima vingine.
Asante. Kwa majina naitwa Justina Venanzi Mwangogo, ni mkazi wa mtaa wa Nyangasada. Nashukuru sana kwa kutuletea visima. Tulikuwa tunapata tabu sana hapo mwanzo, tunaenda kuchota maji mbali huko, kuna kimto mmoja unaitwa Kiyoga. Kwa kweli mara watoto tulikuwa tunapata tabu sana. Tunashukuru sana, lakini bado visima hivi tunawashukuru, lakini tunaona kama bado ni vichache kwa sababu maeneo bado ni makubwa na wakazi bado ni wengi. Kwa hiyo tunaomba mtuongezee vingine.
Kwa jina naitwa Lucia Alfred Mpalile. Nashukuru sana wafadhili kwa kutuletea maji. Tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tunaenda kuchota kwenye visima na mbwa zinakunywa humo humo na nyani humo humo. Kwa kweli tunashukuru sana wafadhili, tunashukuru sana sana. Saizi na sisi tunajidai kwa kupata maji. Yaani tunachukulia mikononi tu, nakwambia saizi hatujitwishi kichwani kwa raha zetu.